Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah, napokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa ya Mheshimiwa Cherehani na namshukuru sana. Lakini Mheshimiwa Spika, niendelee kuwashukuru makampuni binafsi. Fununu zilizopo sasa hivi, kampuni moja ya Mkwawa sasa hivi imenunua kilo milioni 45, lakini msimu ujao itanunua kilo milioni 80. Na Mheshimiwa Spika, kwenye ilani yetu ya uchaguzi tunatakiwa kufikia 2025 tununue tumbaku kilo milioni 200, na kwa sasa hivi tuna kilo 130. Tunaamini ifikapo 2025 tutavuka lengo ambalo limeandikwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Nawapongeza sana viongozi wetu kwa kuhakikisha zao letu linakwenda vizuri, na tuna imani kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sasa serikali kupitia Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Spika, wakulima wetu wa tumbaku hawakuwahi kupata mbolea ya ruzuku. Walau walinunua mbolea imeandikwa ruzuku, lakini waliuziwa kwa bei bila ruzuku. Niiombe serikali kupitia Wizara ya Kilimo waangalie mauzo ya mara ya pili, wawarudishie fedha zao wakulima wa tumbaku, na wao waweze kunufaika na keki ya nchi hii iliyotolewa na Rais Samia Suluhu, waweze kufurahia jambo lao na wao waweze kuwa mpata mbolea ya ruzuku, kwa sababu hawakupata mbolea ya ruzuku ya tumbaku wala ya mahindi kwa sababu tu ni wakulima wa tumbaku. Tunaiomba sana serikali watakapokuja kuenda hapo hapa watuambie kwamba wako tayari kuwarudishia wakulima pesa zao. Mheshimiwa Spika, ombi la pili, tunaomba serikali iwaongezee uwezo wanunuzi wa tumbaku, hasa wanunuzi wazawa, ili wakulima wetu waweze kuuza tumbaku kwa ushindani mkubwa uliopo sasa hivi na uzidi kuendelea. Mheshimiwa Spika, nimwombe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo aingilie kati mchakato wa pembejeo za kilimo zifike kwa wakati. Mheshimiwa Spika, pembejeo za kilimo ikiwepo mbolea safari hii imechelewa kuwafikia wakulima. Naamini jambo hili la ruzuku ndio tumelianza kipindi hiki kwa msimu wa kwanza. Kwa hiyo tunaamini changamoto ndogo ndogo lazima zijitokeze. Ninaamini wamezijua, wamezielewa, na ninaamini kipindi hiki cha msimu huu watatuletea ruzuku kwa wakati na pembejeo zote kwa wakati, ili wakulima wetu waendelee kulima vizuri. Mheshimiwa Spika, fununu zilizopo, kuna kiwanda kinatakiwa kujengwa cha sigara Morogoro. Mheshimiwa Spika, kitu kinauma sana. Tumbaku 60% inalimwa mkoa wa Tabora. Viwanda vyote vya kuchakata tumbaku viko Morogoro. Ni muombe Mheshimiwa Waziri, na yeye pia ametoka Tabora, asikubali kiwanda cha sigara kijengwe Morogoro. Tunaomba kiwanda cha sigara kijengwe Tabora ili na sisi watoto wetu wapate ajira, zile jasho wanazotoa wazazi wao za tumbaku na wenyewe waweze kuajirika. Namuomba sana Mheshimiwa Waziri aje atupe ahadi hapa kwamba kiwanda hicho kitajengwa Tabora na sio Morogoro. Mheshimiwa Spika, inauma sana. Tumbaku zote tunazolima, viwanda vyote viko Morogoro. Hata sipati kusema kwa nini. Zamani walikuwa wanasema umeme, sasa hivi tuna umeme wa kutosha. Walikuwa wanasema maji, sasa hivi tuna maji ya kutosha. Sijui Mheshimiwa Waziri atakuja kutuambia kitu gani ili tuweze kumuelewa. Mheshimiwa Spika, niende kwenye miundombinu. Mheshimiwa, tuna barabara zetu kubwa za kimkoa. Tunaiomba serikali itufanyie barabara hizi ambazo zimeandikwa kwenye ilani zaidi ya mara tatu bila matengenezo. Tuna barabara ya Kahama Kaliua Mpanda, hii imekuwa kwenye ilani sasa zaidi ya mara mbili mara tatu haijatekelezwa. Tuna Ipole Rungwa ambayo Mheshimiwa Spika, na wewe barabara hii ikijengwa na wewe utanufaika kwa maana ya biashara za Mbeya na Tabora. Mheshimiwa Spika, tunaomba barabara ya Tabora Ulyankulu.
Tunaomba barabara ya Puge, Ndala na Ziba. Tunaomba sana serikali itakapokuja kwenye bajeti yake ituambie nini hatima ya barabara hizi ambazo mmetuahidi mara kadhaa kwenye ilani ya uchaguzi lakini bado hazijatekelezeka. Mheshimiwa
Sekunde 30, malizia.
Spika, niongee.
Malizia mchango wako, kengele imeshagonga.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kuongea kuhusu Kaliua. Mbunge aliongea hapa kakaangu Kwezi kuhusu kata mbili za Usinge na Kakoko. Mheshimiwa Spika, Rais alikuja kule akaahidi wananchi wale waongezewe maeneo kwenye vijiji vyao. Lakini tunashangaa imekuwa wananchi wale wahamishwe wapeleke sehemu nyingine, na kuna kaya 1300. Mheshimiwa Spika, unaelewa nilikwambia kaya 1300. Kuna kina mama, kuna watoto, kuna wajane wamejenga. Leo unapomhamisha unampeleka sehemu mpya, na rais alisharuhusu, na tunajua kauli ya rais ni maelekezo, ni maagizo, haiwezi kaanza kuchakachuliwa. Rais aliagiza waongezewe maeneo pale walipo. Niwaombe sana serikali wafate amri ya Mheshimiwa Rais na si vinginevyo. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba niunge mkono hoja. Asante sana.